Mungu wangu, mwisho wa siku nanili na hiyo.
Tayari. MWANAKIBUTA, habari yako na hongera kwa aina ya mchezo ulioonyesha leo hii.
Asante sana.
Ni furaha na faraja kwa kiasi gani kuweza kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tangia mimi nimesajiliwa Dodoma hatujawahi kudraw na Young Africans au kuchukua ushindi. Leo tumefanikiwa kuchukua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona, yani Yanga walipata nafasi nyingi sana wa kuweza kuzitumia.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu atusaidia, sisi tumepata kaunta mbili, tumeweza kuibuka na ushindi. Tumetekeleza ambayo tumepewa na walimu. Basi unaona Mwenyezi Mungu atusaidia, tumeweza kupata pointi tatu.
Magoli mawili yameingia kipindi cha pili. Nataka kufahamu mwalimu alizungumza nini na nyinyi kipindi cha pili na kuweza kufanya jitihada za kuweza kutafuta magoli mawili.
Kitu kikubwa mwalimu alituambia tuogope kupoteza mpira katikati. Kwa ajili unaona kwenye transition walikuwa wapo hatari sana. Tulikuwa tukipoteza mpira unaona mpira unaishia mpaka kule golini kwetu. Akatuambia tujaribu kufunga kuziba magap na tukipata mpira tuweke nyuma ya mgongo wa madefender. Kwa ajili muda wakichukua muda kugeuka, sisi tutakuwa tumeshawahi mpira na tushafika golini. Umeangalia tumeweza kufanikiwa kwenye zote mbili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unacheza nafasi ya kiungo. Nataka kufahamu bato yako ya kukutana na wachezaji kama kina Max Nzengeli hususan katika mechi kubwa kama hii ambazo mechi kama hizi zinaenda kumaliza ligi ya NBC, hivyo mapambano yanakuwa makali sana.
Mimi Max ni kakaangu kabisa. Muda wote tumecheza, nikikutana naye kwenye uwanja yani bado inakuwa ngumu sana. Tunajaribu kupambana kwa ajili yeye mwenyewe anajua akicheza against Kibuta inakuwa game ngumu, sio game rahisi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili umeona kabisa tumeweza kupambana, kufanikiwa, tumeweza kufika mpaka mwisho, hatujaangusha kitu chochote, tumepambana mpaka mwisho.
Kwenu imewapa furaha sana kuweza kuchukua alama tatu. Mmeondoka na alama tatu, lakini kumalizika kwa mchezo huu, nyinyi kama wachezaji, kipi hasa ambacho mmeondoka nacho?
Sisi ona hii alama tatu ambayo tumepata leo ni alama ambayo imeturudisha sana kwenye mchezo. Kwa ajili unaangalia ligi jinsi ipo, ligi ngumu sasa hivi. Yaani kila mtu kwake anakuwa mgumu sana. Kuchukua point mbele ya Yanga ni kitu kikubwa sana. Kwa ajili Yanga ukiangalia msimu wote sijajua kama amepoteza hata mechi moja.
Hapana.
Amekuja kupoteza against Dodoma Jiji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio kitu kidogo. Tumecheza na bingwa mtetezi, tumechukua point tatu mbele yake. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuangalia mchezo ambao anakuja mbele yetu. Mashabiki zetu wanaendelea pia kutusapoti, tunaendelea kuungana mkono na tunaendelea kufanikiwa.
Man of the match katika mchezo huu leo, tuambie tuzo hii unaidedicate kwa nani?
Mimi hii tuzo na dedicate kwa mashabiki wa Dodoma Jiji na wachezaji wenzangu ambao tumeweza kupambana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Pia mamangu sehemu alipo nampenda sana, hii pia namfikisha kama zawadi.
Sawa sawa, asante sana na hongera.
Asante.